Habari, mimi ni Kham Salim, mwalimu wa lugha ya Kituruki ndani ya Mapindi App, na leo tunakwenda kuangalia somo la 14 ndani ya unit namba 2. Tunaendelea, ni somo la karibia na mwisho. Tunaenda kuangalia kwamba ni mifano ya michanganuo ya kanuni ambayo tumeweza kuisoma hapo nyuma, naweza ikasaidia kuweza kufahamu vizuri zaidi. Kuna vitu ambavyo ni sentensi tunaitwa isim jumlesi. Isim jumlesi ni sentensi ya maneno, sentensi ambayo inaanza na maneno au inaundwa na maneno. Ndicho ambacho tunaweza kwenda kukiangalia hapa. Sawa? Sawa. Isim jumlesi ni kwa mfano nasılsın? Nasılsın? Hali yako, hujambo? Jawabu lake ndilo ni sentensi ya maneno. Iyi maana yake ni nzuri, nzima, safi. Tunaweka iyiyim kwamba si jambo, mzima. Katika nyongeza tumeongeza ni im tu. Kwa nini hii ye imekuja hapa katikati? Kwa sababu mwisho wa neno letu kuna imeishia na silabi ambayo ina nukta, kwa hiyo na hizi huku zinakuwa pia zina nukta. Ye inakuja ikiwa neno letu limeishiwa na silabi. Sawa, inakuja kabla ya nyongeza ambayo ndio ya kikanuni. Mfano mwingine. Sen bugün yorgun musun? Sen bugün yorgun musun? Wewe leo umechoka? Mtu rafiki yako, baba, mama anakuuliza, wewe mbona kama nakuona kidogo dhaifu dhaifu, umechoka leo? Sawa. Sen ni kawaida, bugün kawaida, yorgun ni kawaida nayo, musun. Hapa kuna mu ni ya swali, sun ni ya kwetu ile ya wewe. Yorgun musun, kwamba umechoka, unauliziwa. Kwa hapo kuna nyongeza mbili, kuna hii sentence yetu. Akijibu, kwa mfano akijibu atakwambia evet yorgunum, ndiyo nimechoka. Yorgun mpaka hapa ndio neno letu la kawaida. Halafu hii ndio nyongeza yetu ile ya tuliyosoma kwenye somo la 13. Sawa. Namna ya kuweka nyongeza kwenye sifa ambayo unataka kujimilikisha wewe. Sawa. Akijibu hayır, hapana. Yorgun, neno kama lenyewe bila kubadilika, değilim. Alafu anakanusha sasa. Değil, değilim. Nyongeza yetu hapa im, haine değil ni neno la kukanusha. Kwa hiyo hayır, hapana. Yorgun değilim, hapana, sijachoka, sina uchovu. Kwa hiyo mfano huu au mifano hii inaweza ikawa imekusaidia kufahamu nini tunachoweza kutaka kukifahamisha hapa. Aç mısın? Nyingine. Aç mısınız? Aç ni njaa. Aç mısınız? Mna njaa? Anawauliza watu wawili au watatu na kuendelea, wengi yani. Aç mısınız? Mna njaa? Watajibu evet açız. Ndiyo, tuna njaa. Aç, tuna nyongeza yetu ya hapa, açız, tuna njaa. Hayır. Aç Değiliz. Aç değiliz. Nyongeza yetu hiyo pale kama kawaida yani. Umeona? Açız, aç değiliz. Umeona? Nyongeza siku zote inakaa mwisho, mwisho wa neno, mwisho wa sentence siku zote yani. Mtaongeza ongeza huku, mtaongeza ongeza huku, lakini nyongeza siku zote inakuwa mwisho. Sawa? Yeah. Na aç ni jina tu, sio kitendo. Değil pia ni jina, neno la kukanusha tu. Umeona? Kwa hiyo ndio maana tukasema sentensi za maneno au sentensi inayoundwa na maneno. Mfano mwingine ambao tunaweza tukauchukua kwa haraka haraka hapa ni mfano ambao unasema neredesiniz? Neredesiniz? Nerede? Wapi? Neredesiniz? Mko wapi? Tumeongeza is, siniz nzima yote inakuwa ni kwa ninyi, siz. Neredesiniz? Mko wapi? Mtajibu bwana Tanzania. Tanzania. Tunaweka koma hapa, maneno yenye maalum, maneno ya miji, maneno ya nchi. Tanzania da yız. Kwa nini hapa ina nukta nukta huku hamna nukta? Kwa sababu hizi nukta ni hoja ya huku nyuma kuna nini? Kuna nerede, kuna e. Kwa hiyo sinizi zinakuwa zina nukta. Kanuni za nyuma tu tunatakiwa mzielewe. Tanzania da. Kwa nini da a? Kwa sababu hapo kuna a. Umeona? Kwa nini nyongeza yetu is? Kwa sababu hapa nyuma kuna a ambayo ni nzito. Kwa hiyo tumeweka is. Sawa? A na i tunaongeza is. O na u tunaongeza uz. E na u tunaongeza uz. E na i tunaongeza is. Ni vyepesi kabisa. Unaona? Kwa hiyo hivyo mtakuwa mmefahamu mpaka hapo. Mfano wa pili. Oh, sorry, sio wa pili, mfano mwingine. Kwa mfano onlar evli, onlar ev yok, onlar evli mi? Wao ni wameoana, yani ni mke na mume. Onlar evli mi? Evli manake ni aliyeolewa, aliyeoa, waliooana. Unaweza kusema evet. Ukisema evet inakuwa ni onlar evli. Ukisema hayır, unasema onlar evli değiller. Değiller. Değil, alafu nyongeza yetu değiller. Evli kama kawaida, alafu onlar kama kawaida, ambao huku pia ni hayır hiyo. Hayır, onlar evli değiller. Umeona? Huo ndio mnyumbuliko wa sentensi namna hiyo. Tuangalie mfano mwingine kabla ya mwisho. Sen Tanzanyalı değil misin? Sen Tanzanyalı değil misin? Mtu anakujua kama ni Mtanzania, alafu unakuja unamwambia una uraia mwingine, sen Tanzanyalı değil misin? Kwani wewe sio Mtanzania? Na anakuuliza hapo. Oh, utajibu evet. Maswali ya ki negative, maswali ya kukanusha, ukisema evet maana yake umekanusha hiyo ulioulizwa. Sen Tanzania değil misin? Kwani wewe sio Mtanzania? Ndio, sio Mtanzania maana yake. Evet, değilim. Unasema ndio, Kenyalıyım. Kenyalıyım. Im yetu ya kawaida, mimi ni Mkenya.
Y yetu ya kawaida kupata sauti ya msaidizi, kwa sababu hapa tuna e, silabi ambayo ni herufi ya mwisho mwa neno. Na hizi Tanzania li, Kenya li, Suriyeli, hizi lili ni zile za kuweza kumpa sifa au kumvika mtu utaifa. Sawa, ikija neno la nchi ikaja li au li au li, inakuwa ni kumvika utaifa huyo mtu ambaye unamzungumzia hapo. Kwa hiyo mfano huu au na hiyo tulioitoa hapo kabla inaweza ikawa imefafanua vizuri somo letu ambalo tumeweza kulifanya kulingana na sentensi ambazo zinaundwa na maneno na nyongeza ambazo tumezisoma kwenye somo la 13. Sence bu iş tehlikeli değil mi? Mfano mwingine wa mwisho. Sence bu iş tehlikeli değil mi? Sence bu iş tehlikeli değil mi? Kwa unavyoona wewe, sence ni kwa maono yako wewe. Bu iş, kazi hii, tehlikeli ni yenye uhatari. Değil mi? Ni kazi ambayo haina hatari kweli? Umeona, mnataka kufanya kitu lakini kazi mna sita sita, ndio hivi kwa uono wako wewe hii kazi sio haina hatari kweli? Sio hatari? Mnaulizana. Sawa, kwa hiyo swali litakayokuja ni ile. Sence bu iş tehlikeli değil mi? Kwamba kwa uono wako wewe hii kazi sio hatari kweli? Utasema evet, yani kwa maana ndio, sio hatari, ni kazi yenye faida yani. So jawabu linaweza likawa limetosha, au unasema bu iş tehlikeli değil. Bu iş tehlikeli değil. Kazi hii si ya hatari. Kwa hiyo unaweza kuwa tayari umeshamjibu na umemkinaisha yule ambaye anataraddad au anataka kuwa na mashaka ya kuweza kusita sita kutekeleza hiyo kazi ambayo umeipanga. Tukutane katika somo la mwisho ndani ya unit namba 2 hapa hapa kwenye Mapindi. Kituruki ni chepesi sana. Elimu kiganjani.